Sasa sikiliza, ilipofika saa 6, na kupatia historia ya mateso ya Yesu kwa haraka tu, ili ni somo la siku 4 la semina. Ilipofika saa 6 mchana midi,
When it got to 12 p.m.,
saa 6 mchana 12 p.m.,
12 p.m. afternoon, yes,
mji mzima wa Yerusalemu ukaingia giza kuanzia saa 6 mpaka saa 9.
the whole town of Jerusalem, it became dark from 12 p.m. until 3 p.m.
Wakati huo makuhani walikuwa kwenye hekalu wanashangilia.
At that time, the high priest, they were in the temple. They were rejoicing.
Sasa kuanzia saa 6 mchana, oh haleluya, mpaka saa 9, kabla haijafika saa 9,
From 12 p.m. until 3 p.m., before it got to 3 p.m.,
kwenye hekalu la Sulemani
at the Temple of Solomon,
pazia lililokuwa kwenye madhabahu
the curtain which was at the altar,
likapasuka.
he tore up in half.
Kipande kimoja kikaenda kulia,
One piece went to the right,
kipande kingine kikaenda kushoto.
the other piece went to the left.
Sasa pazia la hekalu lilipopasuka,
When the curtain of the temple tore up, Jesus
Yesu aliingia patakatifu pa patakatifu.
entered to the Holy of Holies.
Kulikuwa na mahali watu wanakaa
There are people who sat there at the Temple of Solomon.
kwenye hekalu la Sulemani. Kulikuwa na mahali panaitwa patakatifu,
There was a place that called the Holy.
ndio hapa pa kawaida.
That's just this place near the altar.
Alafu kulikuwa na sehemu ya tatu pale uingii, ukiingia unakufa.
There was also a third part that no one could enter.
Palikuwa panaitwa patakatifu pa patakatifu, ndio kulikuwa na hiyo curtain.
The third place was called the Holy of Holies. That's where the curtain was.
Waliokuwa wanaingia pale walikuwa ni makuhani mara moja kwa mwaka kuombea watu dhambi.
Those who entered there, these were high priests who just go there once a year to pray for the sins of people.
Na kuhani akiingia huko patakatifu pa patakatifu akiwa na dhambi anakaukia huko huko.
Once the high priest entered the Holy of Holies, if they had sinned and they entered there, they die right there.
Haleluya. Sasa lile pazia lilipopasuka, Yesu,
Hallelujah. When that curtain tore, Jesus, this is what Jesus did.
kuna vitu vilifanyika. Aliingia patakatifu pa patakatifu,
Jesus entered the Holy of Holies.
akafanyika kuwa kuhani mkuu,
He was made a high priest.
akamwondoa Haruni, akawaondoa Walawi, akafanyika kuwa kuhani mkuu
He took off Aaron. He took off the Levi. He was made a high priest
kwa mfano wa Melkisedeki.
after the order of Melchizedek.
Haleluya, pigia Bwana makofi.
Amen.
Sasa ukisikia mtu anajiita kuhani mkuu, huyo ni muhuni kabisa.
If you hear somebody called the high priest, that's a joker.
Akafanyika kuwa kuhani mkuu.
He was made a high priest.
Sisi tukafanyika kuwa makuhani,
Us, who are made just priests, him,
yeye akafanyika kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkisedeki.
he was made a high priest after the order of Melchizedek.
Kwa hiyo kilichofanyika, akatupatia sisi access ya kwenda moja kwa moja patakatifu pa patakatifu na kukutana na Mungu.
What happened? He gave us the access to enter to the Holy of Holies and to meet God.
Hatuna haja tena ya kwenda kwa Haruni.
We don't have to go through Aaron.
Akamuondoa Haruni, akaondoa ukoo wa Walawi.
He took Aaron out. He took the Levites out.
Na ili amuondoe, ilibidi kuhani huyu mkuu Yesu atoke kwenye kabila la Yuda, akafuta ukuhani wote wa Lawi.
In order for him to remove them, the high priest Jesus, to leave the tribe of Judah, he removed all the Levites priests.
Sasa ukisikia mtu anaita kuhani mkuu, huyo ni muhuni, uchawi na uganga.
If you hear somebody calling themselves high priest, that's a joke.
Uchawi, uganga, uhuni ni boliste.
That's witchcraft and hooligan.
Kongo tunasema boliste. Jambo lingine la pili, dada Ruth, hii naipenda.
Amen. Another thing,
Pazia la hekalu lilipopasuka,
when the curtain tore the temple,
alifanyika kuwa mzaliwa wa kwanza ndani ya ndugu wengi.
he was made the firstborn.
Ndio wanasema Warumi, kitabu cha Waroma. Yesu alifanyika kuwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo hizi ibada hizi za kusema ukakomboe mzaliwa wa kwanza, na watu wenye akili wa Pentekoste kabisa, wenye akili nzima wanakwenda kwenye ibada za kukomboa mzaliwa wa kwanza. Unawezaje kwenda kukomboa mzaliwa wa kwanza? Amefanya nini? Yesu alifanyika kuwa mzaliwa wa kwanza sisi kwetu ndani ya ndugu wengi. Ndugu ni wakina nani? Ndio sisi wa Pentekoste tuliokoka kwa damu ya Yesu. Piga Bwana makofi.
Jesus was made the firstborn for us.
Do you understand?
Amen.
Kwa hiyo ibada za kukomboa wazaliwa wa kwanza ni ibada za kipagani.
The celebrations or the prayers that people go to deliver the firstborns is just not a Christian thing.
Papa Lambe, John si ndo mzaliwa wa kwanza, your first born. John ni mtoto wako wa kwanza, unaweza kumwombea baraka, unaweza kumwombea tu kama mtoto wako.
John is the first. You can bless him.
Lakini hauwezi kwenda kumkomboa John. Amefanya nini? Ameiba nini?
You cannot go and deliver John.
Hizi ibada za kukomboa wazaliwa wa kwanza kule Afrika zimevuma na watu wazima wa Pentekoste wamekaa kwenye wamesoma Biblia miaka, wanakwenda kabisa ibada kukomboa mzaliwa wa kwanza eti kule Misri. Hizo ni ibada za ajabu, yani ni somo lingine la siwezi kulihubiri leo, lakini ni upagani na ni sio Pentekoste na sio Mungu. Yesu alipokufa alifanyika kuwa mzaliwa wa kwanza ndani ya ndugu wengi, na sisi ndio ndugu.
When Jesus died, he was made the firstborn out of men, and we are one of those.
Pazia la hekalu hili
When the curtain of the temple, there is history behind it.
lina historia, limeshonwa pale Mlima Sinai
It was made on Mount Sinai
mwaka 1445.
in the year 145.
Limeshonwa kwa njia ya ajabu. Lilikuwa halijawahi kufuliwa tangu mwaka huo mpaka Yesu anakufa.
And from the day that it was made until the day Jesus died, nobody ever washed it.
Lilikuwa halijawahi kufuliwa. Na alikuwa na mshono mahali popote.
And nobody saw it anywhere.
Lilikuwa ni pazia la ajabu. Kwa sababu gani? Ndipo Mungu kipindi hicho alikuwa anakaa huko. Kwa hiyo Mungu alichofanya Yesu, pazia la hekalu lilipopasuka, Yesu alifanyika kuwa kuhani mkuu, akafanyika kuwa mzaliwa wa kwanza. Lakini pia kitu kingine, Mungu aliondoa makao yake, aliondoa utukufu wake nyuma ya pazia, akapeleka mbinguni. Haleluya! Pigia Bwana makofi.
God, amen. God took his presence from behind the curtain and took it back to heaven.
Hakuhitaji tena kuwa na utukufu ndani nyuma ya mapazia.
He did not need to have his glory behind curtains.
Aliondoa utukufu wake, mama Shangazi Ronald, akapeleka mbinguni.
He took his glory back to heaven.
Ndio maana nawaambia wanafunzi, ufalme wa Mungu uko ndani yenu.
That's why I tell people the glory of God is in you.
Haleluya.